DC wa Insta na tumeona leo ameamua kutuonyesha kile ambacho Watanzania tunahitaji kukiona kutoka kwenu.
Kabisa.
Yeah. Mimi nataka nipate neno lolote kwanza kutoka kwako Kituga, pindi ulivyofika na kuweza kuona hichi ambacho DC ametuonyesha Bwana MWIJAKU, kwako kulikuwa na komenti gani?
Komenti kwa watu wanavyomjaji labda MWIJAKU jinsi alivyo na vitu alichokifanya, hakuna mtu ambaye aloamini. Unajua ni mtu wa mdomo nini, maneno maneno mengi, lakini achilia mbali ya vitu anavyovifanya kwenye upande wa family, ni mtu mmoja ambaye anapambana sana na familia yake, na ndio maana alifanya kitu kama hichi, na vile vitu ambavyo anavyovifanya kwenye mitandao na tofauti akiwa yupo kwenye family tunaona na tumeona leo hii inatupa motisha vijana sisi tupambane sana kwa muonekano wa mtu usikuchanganye. Wewe usijaji huyu yupo hivi, hapana. Tupambane kwenye maisha yetu. Iko siku baadaye inshallah mimi tupate heshima na watu wengine pia. Yes.
Na hii ameizungumza, nadhani tulifanya naye interview hapo chini, nilisema mtu ambaye anamuinspire sana na amesababisha hata hichi pia kukifanya ni Alikiba, kwamba ni mtu ambaye mara nyingi huwa anakuwa naye karibu na anafanya naye vitu vingi sana. Ukiwa kama mwanafamilia na ni mtu ambaye uko na Alikiba muda mrefu, ukiwa umepata kauli kama kutoka kwa DC, kwako Kituga una nini cha kutuambia?
Nafurahi kwa sababu ni mtu ambaye alokuwa amempa hii passion ya kufanya hivi vitu, mtu ambaye niko naye mimi muda mwingi, na maana kwa hata hiyo passion anayopata yeye inawezekana mimi napata, lakini siwezi kusema mpaka kuna kitu changu mimi nikikionyesha ndio nitasema ujalo nipa hiki ni mtu fulani. Na unaweza kusema kwa nini hajasema siku zote, kwa nini kasema leo? Inawezekana kuwa hivyo, na nimpende tu kumpongeza brother kama yeye ndo alimpa chachu ya kufanya hichi kitu. Shukrani sana kwake yeye, sababu ndo amemfanikisha kufanya hili jambo. Juhudi zake amepambana, mbona aliniambia mtu fulani alifanya kitu fulani hivyo. Na si leo tukaona anaweza kwa Mwijaku hajatuambia, lakini tumeona kwa macho yetu kuna kitu kipo kwenye mioyo yetu. Tupambane sana hivyo.
Mimi nataka hapo hapo tuiweke. Tumeona mwanzo wa mwaka kabisa, tarehe kadhaa tu hapa mwanzoni mwa mwaka tu, DC ameenda kukifanya hichi kitu na matarajio yake amesema anaenda kufungua hoteli 2025 kule Bagamoyo. Hii inatuonyesha pia sisi vijana ambao tuko nyuma tunapofanya kazi tujaribu kuweka malengo sana. Kituga amefanya kazi muda mrefu still, lakini kwenye mafanikio ambayo tunaweza tukasema Kituga na mafanikio haya na haya hatujawahi kuyaona.
Yes.
Huenda upendi kuonyesha mafanikio yako?
Mafanikio hayajifichi. Si unaelewa? Hayajifichi kabisa. Mafanikio yanaonekana tu. Hata kama usipoyanadi lakini watu wataona. Si unaelewa? Maana kama hujapata nafasi ya kuona, inawezekana siku nyingine ukaona. Na mimi siwezi kusema mara hiki cha kwangu ni kulazimisha, hapana. Lakini mafanikio yapo, mimi mwenyewe nayaona kuna mafanikio makubwa. Ila haya mafanikio yalikuwepo bado nahisi sio muda wake, au unaweza kama haya yalikuwepo ni madogo kwenye ile tamaa ya kibinadamu. Unaona hapana, nilipofikia hapa sio, ngoja nipambane. Na tupo kwenye upambanaji vijana, si ndio? Nia ya mazumuni kwa tufanikiwe.
Sure.
Yes.
Tukirudi kwenye utunzi Kituga, inavyosemekana au mimi binafsi naweza nikasema katika wasanii ambao Tanzania wana utunzi mzuri wa mashairi na uimbaji ukiwepo, na wasanii ambao wanafuatiliwa sana na wadada, Kituga ukiwepo. Lakini tunatarajia kuona kile ambacho sisi tunakiamini kwenye moyo wetu na watu wengine wakione. Kolabo ambazo za Kituga na watu wengine, tunaweza kusema labda kutoka Konde Gang au kutoka Wasafi, hatujawahi kuona hii. Shida ni timu ambayo ulikuwa nayo, huenda hamko vizuri na hao watu wengine, kwa sababu tunaamini sana kwenye kazi zao.
Shida niseme sio timu, nisisingizie timu ya kwangu au timu hizo nyingine. Ni shida labda ni mimi mwenyewe kuwa tayari kufanya hiyo kazi na watu wengine na kuwaonyesha. Sasa unaweza nikawa niko tayari lakini bado sijawaonyesha nyinyi. Kuwa tayari na kuwaonyesha watu ambao wanaamini kwenye uwezo wangu na kwenye kipaji changu. Naamini mwaka huu pia niwe kama DC na niseme sasa mwaka huu ndo wa kwangu.
Huu mwaka huu.
Huu mwaka huu unaweza kuwa ndo wa kwangu, lakini tumuombe Mungu sababu kwa si vijana afu binadamu hatujui kesho yetu. Tunayapanga mengi lakini Mungu pia na yake.
Mungu ndo mipango yake pia.
Yes, kwa tumuombe tu Mungu itachotokea chochote inshallah.
Umekuwa sio mtu wa kuonyesha mahusiano yako, na wasanii wengi wanaoonyesha mahusiano tumeona mara nyingi wamekuwa na matatizo, yani wanagombana na watu wengi sana. Actually unaweza kukuta huyu amegombana na huyu, lakini kwa Kituga imekuwa tofauti kidogo. Sio mtu wa kuonyesha mahusiano yake. Uli experience kabla hujaingia kwenye game ukaona hata nikiingia mimi haya mambo sitaki kabisa kuyapublish kwa watu?
Hapana, kwanza namshukuru Mungu pia kwa kaka mkubwa aliniambia 1 2 3, yani ustaa upoje? Ushanifahamu?
Ali huyo.
Ya ale.
Aliniambia ustaa upoje? Ustaa kuna unasema zamani wale wasanii wa zamani wanasema ustaa mzigo wa miba. Yes, kwa ile kitu pia aliniambia ustaa uko hivi, uko hivi, uko hivi. Na ndio maana kwa mimi ni star, naweza kusema ni star lakini sijioni kama star. Sijui unajiona niko kawaida tu, ndio maana hata watu wengine nikikutana nao naambia fresh, mbona upo hivyo uonekane? Naambia nipo, tuonekane wapi? Lakini kwa nimejifunza mengi kwenye haya mambo. Badala mimi kuna vijana wenzangu pia wapo, hata na kaka zangu ambao walikuwa wanafanya mziki tumewaona. Mimi mtu wa kujifunza sana. Nikiona kuna kitu hiki hakiko sawa siwezi kukifanya. Afu uzuri wake pia nimepitia maisha yote. Simenifahamu ya kishua, ya uswazi. Yaani maisha yote unayojua mimi nishapitia. Kwa hiyo sasa hivi na enjoy kila mtu nikimuona msela naona wewe anazingua. Nikimuona huyu brother man sana pia anazingua. Kwa hiyo maisha yote nishapitia. Kwa hiyo sasa hivi nipo kwa ajili ya kuwatizama tu vijana wenzangu, wapi mnaenda bwana, usiende huku, pita huku. Hivyo.
Okay, Kituga, hapa sasa hivi kuna vitu vingi vinaendelea ukiachana na tumeingia kwenye mwaka mwingine, lakini tumeona Harmonize alikuwa na DJ wake ambao wamefanya kazi takriban miaka 5 6 hivi, DJ 7, lakini kumekuwa na zile ambazo tunarudi kwenye mahusiano, zimekuwa na zile sintofahamu. DJ 7 anasema kwamba ameibiwa msichana wake na bosi wake Harmonize, na malalamiko yamekuwa makubwa sana, vijembe mpaka mwingine kabisa anaenda kupost kwenye Instagram kwamba sitaki marafiki masnitch na vitu vinginevyo. Ukiwa kama msanii na ukiwa ni mtu ambaye unapitia kwenye hivyo vitu na umesema mwenyewe Ali alikutonya before, nini kinakujenga na kitu gani hutaki kabisa baadaye ukija kuwa na genge yako ambayo Kituga ndo anaisimamia, hutaki hicho kitu kitokee?
Cha kwanza mimi naona vitu vingine vyote vinaweza vikatokea kwenye hali ya binadamu, lakini cha kwanza kabisa ni respect. Ukiwa na hiyo huwezi kufanya chochote, huwezi hata kugombana na mwenzio.
Na huwezi kuchukua mwanamke wa rafiki yako.
Kwa mwanamke wa rafiki yako, hicho tu. Hivyo vingine vyote vinakuwa vikorombwezo tu. Unaweza ukawa respect tu ndio kimoja kikubwa sana.
Kwa hiyo wewe unaamini Kituga mtu ambaye anaweza kutoka na rafiki yake, yani huyu ni msichana wa rafiki yake Kituga, Kituga akatembea naye, kwamba Kituga ana respect?
Ana respect. Yaani huwezi kutembea na rafiki, yani ya mpenzi wa rafiki yako, hata kama umeachana. Haiko hivyo, wapenzi waga kuachana. Ndio kama una mpenzi wako wewe kaachwa, yaani wewe umemwacha mpenzi wako, lakini ukisikia rafiki yako anatembea naye, unaweza tayari miaka 3, lakini kuna kitu kitakuwa kinakuuma. Kwa nini kafanya hivyo? Kwa maana wao wanatokea kwanza sasa hivi wapo kibao. Kwa nini?
Huu mwaka utumalizie kwenye project zetu Kituga, nikuache kwa sababu kuna mambo mengi hapa yanaendelea. Huu mwaka umetuahidi vitu vingi sana. Tunaamini kwenye kazi zako, tunaamini kwenye muziki wako unaofanya. Kituga ni the best artist in Tanzania. Hebu tuambie kitu chochote.
Niongee kuhusu nini sasa hapo?
Project umesema huu mwaka huu, kwamba huu mwaka tunaanza kupokea vitu vya Kituga mwezi wa ngapi?
Nahisi January mwishoni naweza nikaachia, lakini January niko busy kinoma noma. Yes, yani niko busy sana kwa ajili ya kuandalia miezi mingine hiyo mfurahi. Kwa maana kwa ni issue tu kupanga, maana mimi January nitaka niachie wimbo muda wowote, lakini sijajua ni lini. Lakini baji kujibana bana badi lakini.